Mchungaji kiongozi wa kanisa hilo mikoa ya Mbeya na Songwe, Philip Moleli, katika mkutano na waandishi wa habari ameeleza kuwa ugonjwa wa korona ni mapenzi ya Mungu mwenyewe katika jitihada za kurudisha watu wake.
Kwa sisi watu wa rohoni tunasema hii ni tauni. Yaani Mungu ameghadhibika kwa sababu ya dhambi za wanadamu chini ya jua. Sasa kwa habari ya chanjo inategemea wewe ni unatoka kwenye mamlaka gani. Kama unatoka kwenye mamlaka ya wanadamu, tafuta chanjo. Kama unatoka kwenye mamlaka ya Mungu, Mungu amesema tukiomba na tukitubu, yeye anaweza kukomesha. Kwa sababu kama limeletwa na Mungu mwenyewe akitumia wanadamu, I say tunahitaji kupiga magoti.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamekiri kuwepo kwa ongezeko la uhuru wa kuabudu katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita.
Na tuna support anavyotuchukulia wananchi au waumini kutupa uhuru wa kufanya kuabudu pasipo kuzuiliwa. Lakini pia tunampongeza rais wetu kwa kutoa uhuru ambao
Hasa sisi wa mkoa wa Mbeya. Lakini pia tunaona jinsi serikali inavyotuwezesha kwenye mazao, mipaka imefunguliwa kwa ajili ya kuuza mazao, hakuna mtu anayebugudhiwa, haitupangii bei. Lakini tunaona juhudi pia ya kuleta ajira kwa vijana wetu.
Lakini je, nini rai ya mchungaji Moleli kwa serikali?
Serikali tusaidie na isaidie wananchi wajue haki zao na wawasimamie, taasisi husika zisimamie watu waweze kufuata misingi na taratibu zilizopo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinamfanya Mtanzania asiipende nchi yake, aichukie nchi yake, tunataka hapa sasa serikali tusaidie, walegeze. Na sio tu kulegeza, wakate hizo kamba kwa namna zozote ili watu wawe na furaha na nchi yao.
Aidha, Watanzania wamehimizwa hapa kuendelea kuwa wazalendo na taifa lao ili liendelee kupiga hatua kiuchumi kama yalivyo mataifa mengine. Laurent Simkonda, Star TV, Mbeya.